Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale mkoani Njombe ambaye anafahamika kama Rose Mayemba. Rose Mayemba kupitia mtandao wa Twitter ametangaza kuwa kuweka wazi au kuanika wazi mashahidi wa uongo bila kuogopa. Nataka nisome kile ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter na nukuu: "There are commands of the sovereign which shouldn't be obeyed. Tutawataja mashahidi wote wa uongo bila kuogopa. Kutunga sheria kandamizi ili kudhoofisha au kutufunga mdomo hatukubali. Ukombozi wa nchi hii hatutapewa kwenye sahani, tutapigania kwa gharama ya uhai wetu ikibidi." Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Rose Mayemba. Kiufupi, Rose Mayemba anasema kuna uhuru wa kujitawala, tuna uhuru wa kujitawala na tutawataja mashahidi wote, anasema bila kuogopa. Anasema kutunga sheria kandamizi haiwadhoofishi na wala haiwafungi mdomo. Ukombozi wa nchi amesema hawatapata kwenye sahani, lakini pia watapata kwa kupigana ikibidi hata uhai wao au hata gharama ya kutoa uhai wao. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Rose Mayemba, lakini na comment zimekuwa nyingi. Ningependa kuona maoni yako kama mwana KOA TV, una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter? Anasema kwamba watapigana kwa gharama yote, lakini pia yupo tayari kuweka wazi mashahidi wa uongo katika kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tena wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.